Nikatoka, kaambia kuna nini sasa mimi nimefumaniwa. Mimi mwenyewe nikashangaa. Sasa yule mwanaume akawa anapigwa humo ndani, naambiwa umefumaniwa hapa ndani kwangu. Yule mwanaume akawa anapigwa humo ndani. Katika kupigwa inabidi tutafute majirani, lakini watu ni usiku wamelala. Yule mwanamke akakimbia.
Huyu marehemu ni fundi mwenzangu, tunachonga wote ofisi moja. Kwa hiyo jana mpaka mida ya saa 3 nilikuwa naye. Tukakaa tukazungumza mambo yetu tunaozungumza. Kwa hiyo tukaachana pale. Kwa hiyo mimi nikaenda nikaelekea nyumbani kwangu, naye akaelekea anakoelekea. Kwa hiyo sasa kilichokuja kutokea baadaye sasa, na maana ni asubuhi ndo napata taarifa za wewe ofisini tena, bwana tunasikia kuna fundi ameuliwa. Nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu ni tukio la kutisha na siweza kulitegemea kwa wakati huu.
Kwa upande sisi wakina mama, kwa sababu mwanamke kama ushakuwa na mume wako inabidi utulie kwenye ndoa yako, lakini sasa kama unafikia hatua kama ni hiyo, ni bora tu umwambie mume wako niache, uje ustaarabu mwingine. Umeona? Lakini sasa mwisho wa siku kwa sisi wanawake, yani ikatufezesha kwa kifupi, sio jambo zuri alilofanya kama mwanamke mwenzetu katika jamii. Sisi wanawake tu waangalifu na familia zetu, hata kama mume unaishi naye, labda imefika kipindi labda unaona huyu mimi simwezi tena, ni bora umwambie mimi mpaka sasa nini niache, kuliko kutafuta mwanamume mwingine ndani kwako, inakuwa sio ustaarabu.
Tumepokea mwili wa mtu mzima ukiwa tayari umeshafariki na tumeuhifadhi mochwari. Tunasubiri taratibu kutoka jeshi la polisi, maana mwili umeletwa na wao wenyewe.
Mtuhumiwa amekamatwa, alikimbia, lakini bahati nzuri tukafanikiwa kumkamata na yule mwanamke pia, yani walikimbia wote, yule mwanamke na huyo mtuhumiwa, lakini juhudi zimefanyika na wote wamekamatwa. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Tanga waache kujichukulia sheria mikononi, kwa sababu kama huyo mwanaume alikuta mwanaume si kijana ndani ya nyumba yake, zipo taratibu za kisheria za kufuata kuliko kumpiga na kumuua. Na hiyo yote ni kwa sababu ya watu kutokuwa na hofu ya Mungu. Labda niwaombe tu sasa viongozi wa dini waingilie kati swala hili kwa kulisaidia jeshi la polisi kuendelea kuwahamasisha watu kiroho kuacha matendo ambayo ni kinyume na maelekezo ya dini, na tutakuwa tutaepuka sana matukio ya aina haya ya mauaji ya kujichukulia sheria mikononi na vitu kama hivyo hivi za kimapenzi na matukio yanafanana na hayo.